Penzi kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady limezidi kunoga katika visiwa vya Zanzibar. Hivi juzi kati Diamond Platnumz alionekana akiwa katika viwanja vya ndege akielekea visiwani Zanzibar, huku akiandika caption kubwa inayosomeka: kuna wakati inabidi upumzike na utulize akili kwa kile ambacho umekifanya. Naamini kila mtu ambaye ananifuatilia alikuwa anatambua ujio wa albamu yangu kubwa ambayo imenifanya kuzunguka karibia Ulaya nzima, huku nikitafuta wasanii wa kufanya nao kazi. Kwa sasa ni wakati wangu wa mapumziko, ni wakati wangu wa kuenjoy tu kwa kile ambacho kimekamilika katika kazi zangu. Huku Diamond Platnumz akionekana na kaka yake DJ Romy J. Sasa jambo hilo limekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuonekana video ya mtoto wake akiwa kwenye ndege na mama yake Zari the Boss Lady. Haikupita siku kadhaa naye Zari the Boss Lady alionekana akiwa katika viwanja vya ndege huku akiwa na watoto wake wawili, yani Tiffah na Prince Linan, huku wakiwa na furaha kubwa sana kwenda kwa baba yao Diamond Platnumz huko visiwani Zanzibar. Sasa kile ambacho Zari the Boss Lady amekiandika ndicho kile ambacho watu wengi wameweza kusema kwamba huu ni ujio wa Zari the Boss Lady katika visiwa vya Zanzibar. Zari the Boss Lady ameandika hivi: inabidi mjumuike pamoja au umsaidie mwenzako kupumzisha akili yake ikiwa umechoka sana. Na raha ya kupumzisha akili ni pale ambapo familia ikiwa pamoja. Naamini hii itapendeza sana katika visiwani. Alafu mimi ni mgeni kule, kwani nakipenda sana kisiwa kile. Kisiwa hicho hajakitaja ni kisiwa gani, lakini ikiwa Diamond Platnumz yuko Zanzibari, basi Zari the Boss Lady moja kwa moja anakusudia kisiwa cha Zanzibar, huku akiambatana na watoto wake Tiffah na Nillan huko visiwani Zanzibar. Imekuwa gumzo sana kwani mapenzi kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady yamezidi kuongolewa midomoni mwa watu. Hivi juzi Diamond Platnumz alitua pale South Africa, akaonekana akiwa na furaha kubwa sana na watoto wake. Sasa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wako visiwani Zanzibar wakijidai. Diamond Platnumz amekuwa akitumia pesa zake kufanya starehe huku na familia yake, huku akisema kwamba itumie pesa kwani iko siku tutakufa na tutaziacha hapa hapa. Huu ni wakati maalumu na mzuri wa kutumia kile ambacho umekitolea jasho. Karibu familia yangu kwenye kisiwa cha Malavi Davi, akikusudia kisiwa cha Zanzibar. Jambo hilo limekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii, kwani jambo ambalo watu wengi wanasema kwamba mapenzi kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady katu hayawezi kuisha. Kila kukicha jambo jipya huwa linajitokeza. Diamond Platnumz amekuwa akizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, huku akisema kwamba kama ikiwa wanapendana na Zari the Boss Lady basi ni jambo muhimu kuoana. Kwa nini wakae muda mrefu bila ya wao kuoana? Kama wanapendana waoane ili watu wajue tu kile ambacho wenyewe wamepanga. Siku zinazidi kwenda. Tangu Diamond Platnumz atangaze kuoa ni miaka kadhaa sasa imepita. Diamond kuna siku alisema kwamba mwakani nitaoa insha Allah, tuombe uhai na uzima. Lakini kadiri siku zinavyozidi kuenda ndipo ukaribu wake na Zari the Boss Lady umezidi kuonekana sehemu tofauti tofauti. Leo wako South Africa, siku nyingine wako Zanzibar.
Kwa kile ambacho kinadaiwa na waandishi wa habari wanaoandika peji za udaku kuwa Zari the Boss Lady hajiwezi kwa Diamond Platnumz. Yaani tukimkata Zari the Boss Lady katika moyo wake tutamkuta Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz hajiwezi kwa Zari the Boss Lady. Inaaminika Diamond Platnumz akienda South Africa basi moja kwa moja anafikia katika nyumba ya Zari the Boss Lady. Hivi juzi kati walionekana wawili hao kuenjoy sana mapenzi yao, huku wakiandikiana maneno mbalimbali ya mahaba mazito, huku Diamond Platnumz akimtakia mema familia yake, yani Zari the Boss Lady. Zari amekuwa mwanamke tofauti sana kwa Diamond Platnumz. Mara nyingi amekuwa hashughulikii sana kwa vile vitu ambavyo Diamond Platnumz amenifanya, lakini huwa anaangalia sana furaha ya watoto wake, yani Tiffah na Nillah. Hamisa Mobetto na Tanasha Donna kwa sasa wako kimya sana, haonekani wakitajwa wawili hao, lakini wameonekana wakitajwa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, huku mahaba mazito wakiwa wanaonyeshana kila kukicha. Jambo hilo limekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii, kwani mapenzi yao yamezidi kuonekana sehemu mbali mbali katika Instagram, Facebook na Snapchat, huku wawili hao wakiwa hawana wasiwasi wowote kwa kile ambacho kimetokezea. Ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa Theone Official, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea kutokea kila kukicha? Mimi ninachokuomba udrop comment yako chini, bila ya kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ili mimi na wewe tuendelee kuwa pamoja kila kukicha. Nachoweza kusema ulikuwa na mimi Theone Official, mtu ambaye wa kwanza kukuletea update mbali mbali za ndani na nje ya Tanzania, wasanii, review, muziki na trending ambazo zimeendelea kutrend na kufanya poa sana ndani na nje ya Tanzania. Niseme kuwa ulikuwa na mimi Theone Official. Asante, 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 asante. Thank you for listening me.